Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu ndugu zangu nyote katika jina la Bwana. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Baraka Faustin. Leo tena niko mbele zenu kuwaletea somo jingine linalokwenda kwa jina la chanzo cha shida ulionayo. Siku zote kila kitu huwa kina chanzo chake, ya kwamba hakuna kitu kinachotokea kwa bahati mbaya. Jambo lolote linalompata mtu fulani au tatizo lolote linalompata mtu huwa linakuwa na sababu fulani, na kama ipo sababu, basi moja kwa moja yupo yeye asababishaye. Jambo lolote linalotokea lazima lina mwanzo wake. Ulimwengu wa roho ndio chanzo cha kila kitu. Ulimwengu wa roho ndio chanzo cha mambo yote. Ulimwengu huu tulionao wa mwili, yani physical realm, huu ni matokeo ya kile chanzo cha ulimwengu usioonekana, yaani ulimwengu wa roho. Ni sawa sana kusema kwamba ulimwengu unaonekana ni matokeo ya kutoka katika chanzo cha ulimwengu usioonekana ambayo ni ulimwengu wa roho, ulimwengu wa siri. Sawa sana kusema kwamba ulimwengu unaonekana ni matokeo ya kutoka katika chanzo cha ulimwengu usioonekana ambayo ni ulimwengu wa roho, ulimwengu wa siri. Maandiko yanasema, nasi kwa imani twajua kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vitu vyote vinavyoonekana havikufanywa ama havikuumbwa kupitia vile vinavyoonekana, bali visivyoonekana. Kwa moja kwa moja tunaweza kuelewa sasa, kumbe hata ulimwengu unaonekana chanzo chake ama uliumbwa, jinsi ulivyoumbwa ni kupitia vile visivyoonekana, yaani katika ulimwengu wa roho. Maana yake Mungu alitamka neno lake na vyote vikawa. Shida yote inayokupata moja kwa moja, basi nikupe leo maarifa ujue kabisa ya kwamba ipo sababu, kipo chanzo ambacho wewe huwezi kukiona kwa jinsi ya macho. Maana yake jambo linaanza kufanyika kwenye ulimwengu wa roho, kisha baada ya muda linaanza kutoa matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Yamkini unasumbuliwa na balaa, unasumbuliwa na laana, unasumbuliwa na magonjwa, shida za kila aina, umaskini. Siku zote umekuwa ukifocus kwa jinsi ya kuonekana. Unasumbuliwa na ugonjwa, una uvimbe unakutesa. Jinsi unapokuwa unatazama tatizo kwa jinsi ile inavyoonekana bila kushughulika moja kwa moja na kile chanzo, yani katika ulimwengu wa roho, kwa sababu chanzo cha jambo lolote ni ulimwengu wa roho. Unapata balaa, unapata shida, unapata matatizo, maanake yupo adui ambaye kimsingi ameanza kufanya kusababishia matatizo hayo kwa jinsi ya kutokuonekana. Amejificha katika ulimwengu wa siri, aidha kwa namna ya uchawi au kwa namna ya uganga au mizimu au majini na mashetani. Amejificha kwa namna ile, alafu sasa baada ya muda sasa ndio matokeo yanaanza kudhihirika kupitia mwili wako. Unaanza kuona sasa mambo yanakuharibikia, unaanza kuona sasa unafukuzwa kazi, unaanza kukosa pesa, unaanza kupata magonjwa, mara vifo katika familia, vifo ambavyo havina mwelekeo. Kwa hiyo moja kwa moja unaanza kushughulika na ile tatizo kwa jinsi ya nje, huku unasahau ya kwamba jambo lolote linalofanyika lazima lina chanzo chake, na unapoongelea chanzo kwa namna yote ni katika ulimwengu usioonekana. Tatizo lako unalitazamia kwa jinsi ya mwili. Ukitazamia tatizo kwa jinsi ya mwili, sasa unaanza kuhangaika, unatafuta kupata suluhu ya upesi ya kutatua lile tatizo kwa jinsi ya kuonekana. Ndipo unakuta sasa mtu anaanza kuhangaika, unaenda kupewa maji, unaenda kupewa mafuta, unaenda kupewa chumvi na vitu vingine vya kushikamana navyo. Unaweza kupata suluhu, lakini ni kwa muda mchache sana. Bila kushughulika na chanzo, siku zote lile tatizo litaendelea kuwa linajirudia na kujirudia na kujirudia. Sasa unaposema kichwa kinauma, unapoenda kwa daktari mwenye ufahamu wa kutosha ama daktari mwenye akili, unapomweleza tatizo lako kwamba kichwa kinakuuma, basi atataka kwanza akupime ili ajue chanzo cha hicho kichwa kuuma ni kitu gani. Atachukua vipimo vyake. Akishachukua vipimo, atakapokupima sasa atagundua kumbe sasa kuna bakteria au sasa kumbe una malaria. Ina maana sasa akishajua kwamba source ni malaria inayopelekea kichwa kuuma au bakteria fulani, moja kwa moja atakupa dawa sasa ya kwenda kumshughulikia yule bakteria. Maanake anaenda kushughulika na kile chanzo moja kwa moja. Chanzo, yani tatizo la mtu ukitaka kulitatua, usishughulike na kwa jinsi tatizo linavyoonekana, litakupa shida sana, litakuchanganya sana, litakupa mashaka.
Shughulika na kile chanzo. Kwa hiyo daktari mwenye akili akisha kupima akijua kwamba unasumbuliwa na malaria, basi atakupa dawa ya kwenda kutibu yule bakteria moja kwa moja, na akitibu yule bakteria automatic sasa tatizo la wewe linaloonekana nje la kichwa kuuma litakata mara moja, kwa sababu ameshughulika na kile chanzo cha kile kichwa kuuma.